Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limewataka vijana kujenga tabia ya kujiwekea akiba pamoja na kujiunga kwenye vikundi rasmi vinavyotambulika vitakavyowapa motisha na mipango ya kujikwamua kiuchumi.
Tabia ya kufikiria kitu kwa muda mfupi na baadaye kidogo kubadilika. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wengi wanashindwa kujikwamua kwa sababu anakuwa hafanyi kitu kwa muda ili akifahamu kile kitu, apate uzoefu nacho, aweze kufahamu changamoto zake na kuzitatua. Kwa hiyo unakuta anaweza kaanza shughuli fulani kwa muda mfupi sana, kesho amefanya kitu kingine. Au unakuta kuna vijana ambao wanapata hata fedha, anaweza kaingia kwenye vikoba kama hivi akajiwekea akiba, lakini baada ya muda mfupi anabadilisha shughuli anayofanya. Kwa hiyo ule uvumilivu, na kwa sababu uvumilivu kwenye kufanya shughuli za kiuchumi ni muhimu.
Za kutokutimiza majukumu yao ni vile vikundi ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakuwa havina usimamizi, havina mafunzo. Lakini sisi tumejaribu kuvisaidia vikundi vyetu na vinaweza kupata mafunzo na vimeweza kuwa sehemu ya kusonga mbele kiuchumi.
Vikoba maana yake ni kuwezeshana na kuweka akiba. Kwa hiyo tumeanza, kwa mfano kama tulivyoanza tulikuwa bado hatuna biashara, lakini baadaye tukaanza biashara ndogo ndogo, tukaanza kukopeshana kwanza sabuni, tukaja tukaanza kukopeshana mchele, mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa tumeanza kununua bodaboda. Tulianza na bodaboda 2 mpaka sasa hivi tuna bodaboda 8.
Sisi kama shirikisho la filamu tuna maeneo tumeyafanya, lakini tuliona tukiongeza nguvu na wenzetu wa YEMCO italeta tija. Kama mnavyojua, wasanii au watu wa sekta ya filamu ni watu ambao mara nyingi huwa wanapata fedha, na wakati mwingine pamoja na kwamba wanapata fedha nyingi kwa kipindi kifupi, unakuta mtu hana fedha, wakati mwingine unaona mtu anachangiwa mpaka matibabu, wakati watu wanashangaa mbona tulikuwa tunamuona anapata fedha na nini na nini. Kwa hiyo tuliona ni vizuri watu wakapata hii elimu ya namna nzuri ya utunzaji wa fedha.
Na kutokana na sheria mpya kuruhusu vilabu kusajili wachezaji 12 wa kigeni, baadhi ya wadau wa soka wamesema utaratibu huo unaweza kuathiri ukuaji wa vipaji vya wachezaji wazawa.
Wasili hapa Bongo. Kwa juu ukiangalia wageni wanakuwa kila mechi wageni wanakuwa 8. Sasa wakiwa 8, sisi wa kwetu wanakuwa watatu, inatuasili kwa sababu itakuwa hata timu ya taifa, utakuta timu ya taifa kuwaona vijana wanacheza vizuri kwa timu hizi kubwa, Simba, Yanga, Azam, huwezi kuwachukua tena wachezaji wazawa wa Tanzania.
Mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha The Base kitafuata hivi punde.
Habari za saa.
Jiji letu.
Hapa na pale.
Habari saa 2 na saa 5 usiku. Habari hizo zote unazipata mubashara kupitia